Picha ya mrembo Priyanka ile ya mwaka 2000 wakati wanabeba taji la mlimbwende wa dunia akiwa na miaka 18 tu. Usiku mmoja wa Novemba 20, pembeni yake yupo mshindi wa pili Giorgio Parmas. Ndiyo, Priyanka alikuwa mrembo kweli kweli. Kwa kuwa nimekuja na Rashid Juma winga wa Simba, hapa ndipo nataka kuanza stori yangu. Nadhani amemuona Priyanka akiwa na miaka 18. Sasa amemuona akiwa na miaka 38. Hii ni stori ya miaka 20 baadaye. Namwekea nukta kwa sasa. Ndugu zangu, jamaa na rafiki zangu, pamoja nanyi wazee wangu, wala sina hila wala hiana, ila nachotaka kumaanisha ni kuwa wakati nikuta ni za sasa au isiwezekane tena. Sijui mnamkubali Rashid Juma kama ninavyomkubali mimi. Kichwani mwangu nina taswira ya Rashid Juma yule aliyetokea sub dhidi ya AS Vita wakati Uchebe anamwamuru akapache. Hakuna aliyetaka kuamini kuingia kwake, ila Uchebe alikuwa katika dunia yake na Rashid wake, mnakumbuka. Lakini ni huyu Rashid alimtoa Urimi Botuli Bompunga, ni huyu Rashid aliyekuja kumpa pumzi Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ni huyu Rashid aliyeshuka na kupanda kwa kasi ya juu, anamiliki kama Messi na kupiga kama Ronaldo. Naweka nukta kwa sasa. Zumuni la kuwaita hapa ni kutaka kujua yupo wapi Rashidi yule. Sijamuona sana msimu uliopita, pengine labda mimi sitazami sana mechi, pengine labda alikuwa anacheza ila sikumbuki. Naomba mnikumbushe. Nataka tukae na Rashidi tumwambie kuwa muda aliyokuwa daraja moja na Faisal Salum mtoto, kuna muda alitaka kupita njia moja ya Martin Odegaard wa Real Madrid au Frenkie de Jong wa Barcelona, watoto walioaminiwa wakalipa fadhila. Ila sitaki sana kumlaumu Rashidi peke yake. Ina maana Simba hawajui kama mtoto anahitaji muda mrefu wa kucheza. Hawawezi kumpeleka Namungo KMC, Mbeya City au Coastal Union ili tu apate dakika za ukomavu. Ni wapi tunasahau huwa tunamaliza. Anyway, Priyanka alikuwa mrembo sana na sasa si yule tena, anazeeka na ameolewa sasa. Wema Sepetu sio yule tena, umri unaenda na wengine wanakuja. Umri na wakati tusome vyema. Naweka nukta kwa sasa. The United Republic of Magic Fingers.